Naona Wazanzibari tumepoteza uelekeo wa heshima yetu. Sisi Wazanzibari heshima yetu ni kuamkiana kwa mtoto mdogo. Yaani takribani mimi na miaka karibu 70 sasa hivi, lakini nimekuja kuona wimbi hivi karibuni limekuja, mtoto mdogo anampa salamu aleikum mtu mzima. Unapompa mtu mzima salamu aleikum ni kwamba mko sawa sawa na unamkaribisha, njoo ufanye utakavyo. Sote sisi tuliambiwa mkia. Mimi kuna siku nilikula mikwaju hapo tangia maji wakati ni mtoto mdogo. Sikumwamkia mzee, alinipiga alafu akanipa salamu. Nenda kwenu ukaseme mimi tayari nishakupiga, sikuthubutu kusema. Kwa hiyo naomba turudishe heshima yetu Wazanzibari. Tumeelekea pahali pabaya. Leo mtoto mdogo salamu aleikum anapita, salamu aleikum anapita, hiyo si heshima. Salamu aleikum iko tokea zamani, lakini ina rika maalum, si kwa mtoto mdogo. Na waliotufanyia hivi ni walimu wa vyuo. Mtoto sasa hivi ukimtia chuoni anaambiwa tu asalamu aleikum, wakati sivyo. Sisi tumesomeshwa na walimu tena wakubwa wote hii, lakini hata siku moja hatukuambiwapo akija mtu mpe salamu aleikum. Tuliambiwa mkia ni shikamoo. Unapomwamkia mkubwa wako unamwambia mimi wewe nakuheshimu, lakini ukimpa salamu aleikum ni kwamba njoo karibu uje ufanye utakavyo. Kwa hiyo naomba, tumeelekea kubaya. Kuna watu kwa taarifa yenu wanatumiliwa juu ya masuala haya kwa maksudi, kwa sababu haiwezekani wimbi kama ili kufanya utovu wa adabu kama ni uchafu Zanzibar.
Naitwa Zuena Ahmad Naib, nakaa Mugu. Mimi mchango wangu, naomba wazee wawasomeshe watoto elimu ya kijinsia ili waweze kujielewa, kwa sababu mtoto unapomficha ficha ndio aendapo nje, akifika nje anapata shoga rafiki anamtolea zile stori. Lakini mzee unapomwambia ukweli mtoto anaweza kujielewa na akajiheshimu. Pia serikali iandae taasisi maalum itakayoweza kuwapa vijana na jamii kwa ujumla elimu inayohusu tatizo la ukatili na udhalilishaji kwa watoto.
Saa 2 ya usiku, 3 usiku, 4 wako nje. Wewe baba na mama huko ndani, watoto umri mdogo kabisa wako nje. Wewe mzazi umefanya nini? Zamani uhai wa Karume kulikuwa na kipindi cha watoto cha kutazama TV. Ikifika saa 2 watoto wote wanaondolewa, wanarudi majumbani kwao na hakuna mtoto anayetembea nje. Lakini leo maeneo yote utakuta watoto umri mdogo wanazurura ovyo nje kwenye vigengi vigengi humo. Ndiyo chanzo cha kudhalilishwa. Ninachoomba ukumbi huu tudhibiti watoto wetu na tuwe wajumbe kwa hayo maeneo tunakotoka, na tujirekebishe, tusawazishane na turekebishe, tusimamie hili. Watoto hawajatushinda, lakini sisi wazazi hatujali, sote tunajionea. Ukija kwangu kule maeneo ya majenzi pale, saa 2 usiku watoto wana tochi zao wanacheza kamari. Wazazi wako wapi?
Isa Omar. Mimi nilichokiona hasa ni kwamba sasa hivi tunavyoenda ni kwamba malezi ni yani anachukua mama peke ama familia kama familia. Mtoto anashindwa akiambiwa na jirani yake usifanye kitu hichi hapa, hakubaliani na yule pale. Yaani mzazi hataki kumwambia mama, mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, fulani kaniambia hivi. Usimsikilize yule. Sasa kitu chako kinapelekea mtoto wako mwisho anaachwa, hata afanye kitu gani anashindwa kukatazwa. Kwa hiyo wazazi mkubali kusaidiwa malezi na wazazi wenzenu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo jingine ni kwamba sasa hivi tunakokwenda ni kwamba elimu ndio imekuwa ni sehemu kubwa zaidi, kiasi kwamba mpaka mtoto wa nasari anaenda tuition mpaka saa 2 usiku. Mtoto wa nasari anaenda shule mpaka saa 2 usiku anaenda tuition. Akitoka pale huendi kumchukua wewe, unaongoza njia moja kwa moja mpaka nyumbani kwao. Njiani kuna wengi, kuna wewe unajua kumthamini mtoto na kuna ambaye hajui kumthamini mtoto, ndio maana anatokea hayo. Ingependekezwa kwamba yani miaka 15 sasa wanaambiwa wamekuwa, lakini.
Hawa wa chini huko. Mtoto aloko nasari, mtoto aloko darasa la kwanza, la pili, la tatu, tuition mwisho ndio saa 12. Saa 12 hakikisha mtoto wako yupo ndani.